Info Channel. Subscribe now.
Chris Berry anaambia yuko vizuri sana. Chris Berry Mesozi unaweza kumfuatilia kwenye Instagram yake. Yeye ndo anapiga picha, video, anakutolea huduma nzuri kabisa na utafurahia. Najua watu wanapenda sana picha. Kumbukumbu ni muhimu sana, ziwe za harusi ama vinginevyo. Lakini vile vile unahitaji madocumentary nini, unaweza kumfuata Chris Berry Mesozi katika Instagram yake. Mimi pia jamani, leo nitaje Instagram yangu. Sijataja bana. Kila siku na Arusha tu washikaji. Mimi unaweza kunifuata Instagram Halid Ali Gangana. Asante sana kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Unaweza kusubscribe, itakuwa poa sana. Nikupe elimu moja hivi kutoka kwa madaktari ambao wapo pembeni yangu. Christian waonyeshe hao unaowaona hao wanahudumia vichaa. Wenyewe hawataki kusema kwamba vichaa ni watu ambao wana matatizo ya akili, ama afya ya akili. Wanatoka Tanzania Mental Health, si ndio? Mental Health Tanzania. Nimegeuza mbele nyuma. Kiingereza kimekuja na meli kikaondoka zake upepo ulipoelekea huko. Yupo Dr. Philomena yule pale wa kwanza, alafu na mwingine yeye ni Grace, yeye ni program director wa hiyo taasisi yao, ipo Magomeni, Dar es Salaam, Shekilango, Dar es Salaam. Hebu tuambieni mnadili na mambo gani sasa pale ndani ndani?
Kwenye kliniki yetu sisi tunadili na wagonjwa wa akili. Kwa hiyo tuna mapsychologist, tuna mapsychiatrist. Mapsychologist ni wale madaktari ambao sio madaktari lakini ni wanasaikolojia, wanasomea kuhusu matibabu ya kuongea. Alafu mapsychiatrist ni wale ambao ni madaktari alafu wameenda kuspecialize kwa ajili ya afya ya akili. Kwa hiyo tunao pale, kwa mgonjwa akija anatibiwa kufatana na tatizo alilonalo, kwa sababu magonjwa ya akili ni mengi na yako kwa upana zaidi. Ndio.
Ile ya kila watu wanne mmoja na tatizo la akili, bado tunaenda na takwimu hiyo ama wamepungua au wamezidi?
Kwa sababu kwa Tanzania takwimu hazijafanywa, yani hazijafanywa kwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunaenda kwanza na hiyo. Maana wanasema hauruhusiwi kusema chochote kama research haijafanyika. Yeah. Kwa nafikiri tuendelee kwenda na hiyo mpaka research itakapofanyika itatupa majibu mengine kama wamepungua au wameongezeka.
Mkikaa pale ofisini madaktari ama watoa huduma kwenye kliniki yenu hiyo watu wanne, mnajishtukia mmoja wapo anaweza akawa moja mbili hazipo.
Hapana, huwezi ukamshtukia mtu kwa sababu wakati mwingine ni lazima mtu mwenyewe aelezee. Yaani hauwezi ukasema huyu mtu anaumwa kitu hiki mpaka yeye mtu aelezee dalili anazoziona, na psychologist na psychiatrist waseme kwamba huyu mtu ana tatizo hiki. So wewe tu unasema mtu una tatizo hiki, hapana.
Hivi kuna vipimo vya kugundua huyu ana kichaa ama mkimwangalia tu maongezi mnagunduaje?
Mara nyingi tunafanya assessment kutokana na maongezi na jinsi tunavyoambiwa huyu mtu kwamba alibadilikaje na akaanzaje. Ingawa kipimo kipo ambapo wanafanya hospitali kubwa kama Mirembe, lakini mara nyingi ni tuna assess kwa kuangalia tabia za watu na kusikiliza yeye mgonjwa mwenyewe au ndugu wa karibu. Yeah.
Mlishapata mgonjwa ama mteja pale mkamwambia aende akapime Mirembe?
So far hatujapata mteja wa kumrefer kwenda Mirembe, ingawa tunapata wateja ambao tunawarifaa kwenda Muhimbili, kwa sababu sisi hapa referral hospital inayorifaa kwenda Mirembe ni Muhimbili. Kwa hiyo tunawarifaa kwenda Muhimbili, tukiona kesi ni kubwa then wao ndo watawapeleka Mirembe.
Mnaweza mkamtibia hata yule ambaye tulisema ambaye ameonekana ni mwendawazimu, ameokota makopo, yupo mtaani, maisha yake ya ovyo, akarudi kwenye hali ya kawaida na kupona kabisa.
Yes, anaweza akarudi, na ndio maana nikasema kama mtu ana adherence ya medication vizuri na pia kuna ile social support ambayo ni nzuri, anarudi kabisa. Na hata ukienda Mirembe kuna wagonjwa ambao wanakaa 3 years wakiwa wako chini ya uangalizi wa dawa. Baada ya hapo wanatoka wakiwa watu wema kabisa, wakiwa wazuri.
Bora kabisa.
Sababu ni zipi za mtu kuonekana ana tatizo la afya ya akili?
Okay. Sababu ziko nyingi. Hakuna sababu moja tu inayomfanya mtu awe na matatizo ya akili. Lakini sababu ya kwanza inaweza ikawa ni genetics, yani vile vinasaba. Kuna mtu anabeba vinasaba ambavyo vinampelekea kuja kupata yani hilo tatizo la akili, yani ina run kwenye family. Mfano labda familia fulani wana schizophrenia, baba alikuwa na schizophrenia, kwa mtoto naye anaweza akajikuta na
Schizophrenia ndo nini? Unatuvuruga.
Schizophrenia ni mojawapo ya magonjwa ya akili. Yaani tumesema magonjwa ya akili yako mengi. Kuna schizophrenia, kuna depression ambayo ndo msongo wa mawazo. Kwa hiyo labda nichukulie lugha rahisi tu, labda mtu ana msongo wa mawazo. Yamkini labda baba yake au mama yake au babu yake alikuwa na hiyo shida. Yaani mtu mpaka apate magonjwa ya akili ni kuna chemical fulani, labda dopamine iko chini, ndio maana mtu amepata stress na nini. Kwa kwanza genetics au vinasaba. Lakini pia mazingira mtu anayoishi. Mfano labda mtu ameishi mazingira ya mateso, kwa hiyo ametoka na mambo mengi ameyabeba moyoni ambayo yanamsababishia mtu kuja kupata kuangukia tena kwenye msongo wa mawazo. Lakini pia tukiangalia teknolojia, uvutaji wa madawa ya kulevya, pombe, unywaji wa kupindukia wa pombe unapelekea pia haya magonjwa ya akili. Kwa hakuna sababu moja ambayo inafanya mtu aanguke kwenye magonjwa ya akili, ila ni muunganiko wa sababu nyingi ambazo ndo zinamfanya mtu aangukie kwenye magonjwa ya akili.
Sawa sawa, mnapatikana vipi? Pengine mawasiliano?
Namba zetu za simu unaweza ukatutafuta kwa 0746 779 787. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii mental.health.tanzania. Yes. Lakini pia tupo ofisini kwetu, kwa hiyo unaweza ukatutafuta ofisini kwetu Shekilango Ubungo.
Lakini pia anaweza akatupata kupitia application yetu inaitwa Mental Health Application.
Na hiyo application ina nini na nini?
Hiyo application humo ndani kwanza kuna articles mbalimbali ambazo mtu anaweza akazisoma akajua zaidi kuhusu afya ya akili ni nini, kuhusu sisi hii Mental Health Tanzania ni nini, lakini pia ana uwezo wa kukutana kupitia yani online, kupitia yani leo psychiatrist wetu na psychologist, wakafanya appointment, wakawasiliana, yani wakatibiana kupitia online, au wakawasiliana naye online, wakaona hawa wanahitaji kabisa kuonana, una make appointment mnaonana.
Na wafanyakazi wa kiume.
Ndio wapo.
Kweli?
Ndio wapo, tuna ma-psychologist wawili wa kiume. Yeah.
Bana, kama unaona kama una shake hivi, unaweza ukaenda mental health hapo Tanzania clinic hiyo ukapewa huduma mbili tatu hivi ukakaa sawa. Ama kuna mgonjwa nyumbani unaona mtu hayupo sawa, wanatoa vile vile ushauri wa namna gani mtu aweze kurudi sawa. Kurogwa mmekataa, hakuna hela, tatizo si sababu. Mnampa mtu hela ama inakuwaje?
Tunampa njia za kutafuta pesa.
So njia za kutafuta pesa, njia za kucope na hilo tatizo. Yani anakopije hilo tatizo? Mfano mtu mwingine amefiwa na mamake. Sasa anashindwa ni jinsi gani, yani ndo alikuwa anategemea mama na nini, kwa anaangukia tena pale pale kwenye depression. Sasa ili awezi kumrudisha mamake, ili tunampa njia na elimu ya kuweza kucope na lile tatizo na kuwapa mifano mbalimbali. Kuna watu fulani walifiwa na mama lakini bado anaendelea, hakuna kukata tamaa hiyo.
Ili kucope na mazingira ya channel yetu, unachotakiwa ni kusubscribe.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.